Umekaa hali ya rejection.
Ikalite hali ya kuliwa.
Maisha kuhangaishwa na watu. Biashara ilikukataa. Watoto wako wamefukuzwa shule sababu ya kukosa school fees. Na uko na ndugu yako ako na pesa, dada yako ako na pesa, baba yenu ako na mali, lakini amekataa kukusaidia. Nimetumwa na Bwana nikuambie ya kwamba hautawategemea tena, hautawategemea tena. Bwana atakuinua wewe, Bwana atakuinua. Hapo alikuweka, shida alikuacha, kwa shosho na leo hawatakupata tena, hawatakupata tena. Kama unaamini, pigia Yesu makofi mazuri. Petro akamwambia kiwete, hatuna fedha wala dhahabu, hatuna fedha wala dhahabu, lakini tulicho nacho hicho tunakupa, na kwa jina la Yesu simama na utembee. Nimekuja kwa hii soko, nitabirie mwanaume, nitabirie mama, nikwambie ya kwamba hiyo biashara ulianza lakini unang'ang'ana, kwa jina la Yesu iende ikasimame, iende ikafanikiwe, hiyo ndoa imekuwa ya kisirani, kwa jina la Yesu amani irudi, amani irudi, amani irudi in the name of Jesus.
Mamijo. Naona umekuwa kile ndio spirit of rejection. Umewekewa kitu kinaitwa roho ya kukataliwa.
Amen.
Unanielewa? Mzee yuko hapa. Mzee yuko hapa. Ah? Naona kile kinaitwa divorce. Mzee naona mkiachana, ni kweli? Uliachana mwaka gani? Miaka 8 imepita. Bila mzee. Na kutoka aende mpaka wa leo mambo yako yote yaliharibika na kufuatilishwa kitu kinaitangwa kukataliwa. Sijui kama unanielewa. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Lakini hayo maisha unakaa leo sio maisha yako.
Amen.
Vile Mungu aliambia kiwete simama na uende,
Ngai ula weiye kiwete kila nokili.
akuashia maisha yako amekurudishia.
Nikutavia kana otungia maisha.
Na aliyeharibu maisha yako, aliyeharibu ndoa yako, kuanzia dakika hii asipate amani milele mpaka siku ataingia kaburini, asipate mema ya amani milele mpaka siku atakaposindikizwa na mchangani.
Ola wanangia maisha. Ola wanangia mutwano. Kwa miasani akwata lokali kabwani. Amen.
Kuja mami. Naona biashara na sikujui. Uifanye biashara. Hii biashara ni biashara gani? Botiki. Lakini biashara yako imekuwa ni kama mnacheza mchezo wa pata potea, unainuka inaenda chini. Imekuwa ni kama mchezo. Maana haujai furahia faida ya ile biashara. Is it true? Naona mifugo akikufa ilikuwa ya nani? Eh?
Kwangu nyumbani.
Mtu mmoja apigie Yesu makofi mazuri.
Amen.
Can I prophesy?
Prophesy.
Can I prophesy?
Prophesy.
Can I prophesy?
Prophesy.
1, 2, 3. Mtoto wako watatu yuko wapi? What happened?
Ikiwa kila kethiwe.
Kwa kazini wanakusaidia. Wanakusaidia. Hawakusaidii. Na ni watoto wako na ulifanya juu chini wote wakasoma. Vizuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Wote wako na degree. Eh?
Yes.
Mmoja ni lawyer.
Engineer.
Mmoja ni lawyer.
Yes.
Na mwingine engineer.
Engineer.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa hivyo tuko na mama hawafai kuwa na ngana tu biashara tu level ya chini. Naona plot. Ilikuwa nani? Zako. Wewe na mzee wako. Unajua sema kwa mazuri. Unanijua? Huyu nabii ameleta amenipatia direction ya kuja huko. Mimi naitwa Father Ezekiel, ministry inaitwa Emmanuel Gospel Church at the River. Nakaa pande hiyo ya Nairobi. Lakini nabii wa Mungu namjua. Nimemjua miaka mingi akisaidia watu Kitui.
Siku hizi amekuja huko. Na watu wa Mungu nawaambia kitu moja. Mungu anapenda sana. Mmepata mtu akona mafuta, huyu atasaidia maisha yenu. Pigie makofi mazuri.
Amen.
But mama, wewe milango yako, maandiko yanasema ya kwamba Paulo akaongea na wana wa Korintho akawaambia kwamba
Paulo anena na ana Makorintho akimea
Nimefunguliwa milango mikubwa kunifaa sana,
nini biwite miomo misio ya kumenesa
ila kunao wengi wanipingao.
ini benenge alama mingi ya
Uko na nyota ya utajiri, lakini umefunguliwa na maadui usiku na mchana.
wina ndota ya uthwii winyukitwe na maitho utuku
Waliokupiga nitawapiga leo.
alama kukitaka
Ninakuambia waliokupiga ninawaweka chini jioni.
Amen.
naweza hapo sifa.
Amen.
Mji huu ni mji mzuri sana.
Kisio kini kisio kisio.
Na kinaweza kainuka watu wakubwa,
Nokitonya kuma andu anene.
lakini kimezingirwa na wachawi na waganga.
Lakini kwithiukitwe ni ao ina ng'ang'a.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na isitoke nao.
Ona undu tunena yu.
Niruhusu maana ndio umeniita huku.
Ongea uko na mamlaka kuongea.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hapa katika mkutano kuna mama amejifunga kitu hapo kwa kiuno.
Eh. Eh.
Alipatiwa kwa uganga.
Eh.
Yange nayo.
Pe kindu mwaitu wawetu kinyunyu na anengiwa tembe yakyo.
Nisikize kwa makini mami.
Neno mithukisye nesa.
Na kama ulizoea wahubiri, sisi hautatuzoea.
Na kethia ni wasoia atavania. Au tatuzoea.
Hiyo kitu usiende nayo nyumbani.
Kindu kinu kalia kyo musi.
Na vile nilipatiwa na mganga kaambia kwamba itakuwekea ulinzi.
Na utondo wanengiwe tika kunenga ikinga.
Ukijaribu kwenda nayo nyumbani, hivyo ndivyo utakuwa umeona siku yako ya mwisho leo.
Watatothi na kyo musi. Wivita we muthenya waku wa mwisho.
Yesu akana nzuri.
Amen.
Mimi sinanga huruma na maadui. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sinanga.